Kama mimi kufuatia huko, mume wangu naye alikuwa ni mwalimu lakini wa chuo. Kwa hiyo akaenda kutana na hivi vitoto ambao nao hajatulia kwa sababu ya labda uzembe wa kujichangamsha ili afanye vizuri, akaenda kukutana na binti mdogo. Kumbe yule binti mdogo alikuwa amezaliwa na tatizo.
Ni tatizo.
Yeye akiamini kwamba ni mtoto mdogo hana, akajiingiza. Kujiingiza moja kwa moja akaleta shida kubwa sana kwenye familia yetu. Kila kitu kikawa kimesambaratika
Kwa maana hiyo walimu wanakosa nafasi ya kujitengeneza vizuri.
kabisa. Wachache sana. Kama ukiwaangalia ni wachache sana sana sana. Lakini sisi ambao
Kwa nini inakuwa walimu? Kwa nini sio watu wengine ambao wana hiyo changamoto ya kujiweka vizuri zaidi?
haiba yetu inatubana sana. Mi huwezi kunikuta nimevaa sijui kasuruali kamenibana. Mi huwezi kunikuta nimeachia mikono yangu. Mi huwezi kunikuta nimesuka misuko ya ajabu ajabu.
Kutokana na ile nature ya kazi.
Nature ya kazi. Kwa lazima nikae kama mama. Na ni tofauti na mama mwingine kwa sababu ukipendeza sana wale watoto sasa hawata concentrate na somo lako, watabaki kukushangaa. Mbona leo mwalimu yuko hivi? Kwa hiyo unajiweka katika hali fulani ya ukawaida sana, hata kama unatoka kwenye familia fulani.
ARV ulianza kula mwaka gani?
Nilianza kula mwaka 2015.
2015. Ndio ulipogundua au ndio ulipo maamuzi yalikuwaje ukaamua kula kipindi hicho?
Ndio nilipogundua.
Chimbuko ulikuwa nini?
Maamuzi mpaka nimeamua, nilipoambiwa kwamba nina shida, kwa sababu nilikuwa naumwa nisielewi. Kwamba kinga zangu zimezidi kushuka.
Uelewi nini?
Ninaumwa, mara leo nimechoka, mara nimeumwa hiki. Yaani nimekuwa na magonjwa mengi, magonjwa nyemelezi mengi. Nikienda hospitali, nikimuelezea daktari anasema hizo ni vidonda vya tumbo. Wamenipa omeprazole sana. Ni una ulcers, una ulcers, una ulcers, una ulcers. Sasa baadaye mwenzangu naye akaanza kuumwa. Alivyoanza kuumwa yeye akaenda hospitali kwa sababu anajua tu nini alichokifanya. Kwenda hospitali akagundulika kwamba
Kwa nini ni yeye si wewe?
mimi nimetulia sana.
Kigezo gani kinachoonyesha mtu katulia?
Kigezo cha mimi yani najiamini kwamba toka nimeoana naye sikuwahi kwenda nje ya ndoa yangu.
Kabla mjaoana mlipima?
Kabla tujaoana tulipima. Tulipima na tukapata mtoto, na mtoto alinyonya, na mtoto ni mzima mpaka sasa hivi, naendelea vizuri. Lakini ndio hii sasa changamoto ikatokea kwa staili hiyo. Tulipima kabisa. Kwa sababu pia kanisani lazima muonekane kama mmepima. Tulipima na wote tulikuwa wazima. Na mwenyewe baadaye alikuja kukiri kwamba anaomba nimsamehe kwa sababu ni tamaa zilimponza akaanguka.
Kwa maana hiyo wewe ulichangia mumewe kuwa kupenda watu ambao ni wazuri zaidi kuliko jinsi mkao uliokuwa umekaa.
Si, hapana, ni kweli.
Si umesema wazi walimu ambao walimu wamejiweka, wamejiachia.
Si umejiachia fulani.
Kwa hiyo mtu akiona mtu yuko vizuri na inabidi amfuate yeye kuliko wewe ambao umejiachia.
Siwezi kusema ndio, siwezi kusema hapana, kwa sababu yani uzuri wa mtu sio pamoja na kwamba unasema muonekano wa nje unaweza ukaleta tamaa nyingi sana, lakini
Kwani ukisema tatizo lilikuwa kwako, ugomvi unakuwa uko wapi?
kwamba mimi ndo nimeleta,
Au ndo chanzo cha yeye kuwa.
nimechangia, mimi sijachangia, ni tamaa zake tu ndo imemponza, kwa sababu angesimama.
Kwa nini umesema walimu wao wamejiachia, yani hawajiweki vizuri, hawavutii?
Sio kwamba kuvutia tunavutia, lakini tunavutia sana tu, na ndio maana unakuta watu wengi wanasema natamani kumuoa mwalimu. Tunavutia sana, ila hatujirembi sana kama nani zingine, watu wengine.
Watu wengine.
Lakini na unakuta basi labda bahati mbaya unakuta mwenza wako ana tamaa, ile tamaa inamwangusha, Unakuta amekuja kukuletea matatizo. Anakuletea matatizo.
Tukisema kama nimekuelewa, inaonyesha kubwa ni hilo kujisahau. Yaani mnajisahau kiasi kwamba mtu anaichukulia hiyo nafasi, yule ambaye anaiona hiyo nafasi anaichukulia vizuri. Kwa hiyo majuto yanakuja kuwa baadaye.
Majuto yanakuwa baadaye na kila kitu.
Dozi umetumia dozi ngapi?
Mimi nimetumia dozi ya kwanza, ya pili, dozi nne. Dozi ya kwanza, dozi mbili za mwanzo ni 4A9 na Chamiti na 4A5.
Dozi nne. Dozi ya kwanza.
Dozi ya kwanza.
Ulitumiaje?
Asubuhi saa 12 nilikuwa nakunywa maji lita 1. Saa 1 asubuhi nakunywa Chamiti, nachemsha napata kikombe kimoja. Saa 2 nakunywa uji na 4A9. Saa 3 nakunywa 4A5. Nakuja kurudia saa 9.
Unakunywa kwenye moto wa kiwango gani na kiasi gani?
Yana uvuguvugu, sio ya baridi kabisa, yana uvuguvugu. Yaani unaweza ukapiga sip jinsi nilivyokuwa nakunywa.
Hiyo dozi ya kwanza ulikunywa hivyo, dozi ya pili ulikunywa hivyo, au kulikuwa kuna mabadiliko katika unywaji wa dozi zote?
Kuna saa ingine nikiwa labda kama nimeingia darasani, nimechelewa au nina kipindi ndani ya muda wa kunywa dawa, nilikuwa nina skip. Labda kama nilikuwa natakiwa ninywe saa 9, nitakunywa labda saa 9:30. Dozi ya mchana kidogo ilikuwa inanitatiza kwa sababu ya mazingira ya kazi. Na saa ingine unamuomba mpishi nisaidie kufanya hivi, inakuwa nisaidie hiki, inakuwa ni shida.
Hello.
Daktari, shikamoo.
Marahaba, habari yako?
Salama.
Nitumie message, kuna kazi kidogo nakimalizia.
Nasema nini?
Sawa, nitumie message ya jina lako, kuna kazi kidogo nakimalizia.
Hamna shida, hamna shida.
Dawa unadhani imekusaidia nini na nini?
Mi dawa imenisaidia. Imenisaidia kwa sababu mimi nilikuwa kwanza ngozi, kama nilivyokuonyesha mkono wangu, nilipata mabakabaka fulani kwenye ngozi yangu. Lakini baada ya kunywa tu dawa, ngozi yangu ilibadilika sana. Pili, nguvu ya mwili. Nilikuwa very very weak. Lakini nguvu yangu iliongezeka kwa kiwango kikubwa.
Hapo panaitwaje? Maana wewe unasahau kumwelekea.
Charity.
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 Charity Hotel Sakina.
Eh bwana, Charity Hotel Sakina. Charity Hotel Sakina.
Nguvu ya mwili ilikuwa ni kubwa sana. Tatu, CD4 zilipanda mno. CD4 zilipanda mpaka nikafika.
Samahani kidogo. Hello. Nisubiri, kuna mtu nazungumza naye kaja kunitembelea hapa.
CD4 zilipanda na viral load zikashuka. Nikawa undetected kwa muda mfupi ambao nimetumia hizo dawa za 4, 49, 45 na Charity. Na mpaka sasa hivi niko undetected. Na toka nimeanza kutumia dawa za mimi sijanywa tena. It's almost mwaka. Nimeanza mwaka jana nafikiri mwezi. Sijanywa ARVs kabisa.
Kwa nini?
Zinanichosha moja, mbili, yani mpaka nikikaa karibu na wewe nanuka dawa. Nakuwa na harufu ya dawa kabisa. Sijui mimi najisikia, sijui kama mtu wa pembeni huwa ananisikia. Yaani jasho likitoka linakuwa ni jasho la harufu ya dawa. Achilia mbali, hata utendaji wangu wa kazi umebadilika.
Hello.
Halo, shikamoo.
Marahaba, nipe muda kidogo kama dakika 10 hivi.
Hata utendaji wangu wa kazi umebadilika sana. Kwa hata
Unamaanisha nini kubadilika?
Kubadilika kwa sababu nilikuwa kama natakiwa kuingia kazini saa 1:30. Yaani mimi nilikuwa ni mchelewaji.
Yaani mpaka naongea na mtaaluma, naomba unipe vipindi kuanzia saa 4 mpaka saa 9 huko, ili kwa sababu kuamka ilikuwa ni mtihani. Mwili wote umechoka. Yaani unakumbuka nilivyoanza kutumia tu, yaani mabadiliko kwangu yalikuwa positive haraka sana. Sana sana. Kwa hiyo nilikuwa sina mashaka ninavyokutana na mistari kwa sababu ninaona mwili wangu ulivyo. Ngozi yangu ilikuwa mbaya sana. Nafikiri zimebakia hizi hapa chache tu. Ngozi yangu ilikuwa ni mbaya sana. Kwa hiyo nilikuwa ngozi yangu naficha na makeup. Kwa sababu
Makeup.
Yaani kwa lazima nifiche uso na makeup, eh? Nionekane kwamba kwa sababu hapa hivi, yani kama kuna kunjika, unaona mkono unavyokaa hivi, yani unakunjika na kuna, yani ilikuwa imekaa vibaya. Ngozi ilikuwa imekaa vibaya. Ulimi wangu ulikuwa umejaa ute mweupe. Ulikuwa umejaa ute. Yani nilikuwa, yani ni hasa nikiongea, yani ninajaribu. Mpaka ikafika mahali nikipiga mswaki nageuza mswaki unakataa. Sasa natumia jiwe yale kusugua miguu, napitisha kwenye ulimi kwa sababu ulimi unakuwa una ute mwingi sana usioisha. Sasa natumia jiwe, nasugua ulimi, nasugua ulimi ili ute uendelee, lakini haupungui. Nasugua asubuhi hivyo na usiku, asubuhi tena umejaa. Yaani mpaka kuna baadhi ya picha nilikuwa ninazo, nitakuonyesha, nitakutumia, ukiangalia ulimi, unaona ile layer ya ute mweupe umejaa mabaka mabaka, na yalikuwa ni mengi sana. So nilivyoanza ya kwako na kwa kuwa nimekuwa mwanafunzi msikivu sana kwenye kukusikiliza, nikaachana na ARV. Kwa hiyo wakawa wananifuata kwa sababu nina shemeji yangu, yeye ni daktari. Akawa ananifuatia sana kwenye kunywa dawa. Yeye akajitolea kwamba mimi nitakuwa nakwenda kukuchukulia. Acha mimi niwe naenda mwenyewe kukuchukulia alafu nikuletee. So anazileta na ananiletea yeye, mimi naenda zangu, naenda maabara ya maabara moja inaitwa maabara yake nitakuja tu. Naenda pale maabara napima, nakutwa ni Lancet. Naenda Lancet wananipima, wananiambia niko undetected. Nikija nikipima hiki nakuta sawa, mistari ilikuwa hainisumbui mimi kabisa. Kilichokuwa kinanisumbua tu ni kuchoka, na nikawa na imani kubwa kwa sababu nimekuwa mtu wa imani pia, imenisogeza kuwa karibu na Mungu mno. Kwa hiyo nikawa na imani kwamba iko siku itatoka. Kwa hiyo ndio maana niliposikia uko Arusha nikasema acha nije kukuona.
Baada ya kusikia niko Arusha.
Baada ya kusikia. Pia nakumbuka ni siku moja nilisema nitakuja Dar, lakini ratiba ya kazi ikawa inanibana. Nikasema labda nikipata likizo, nilikuwa nasubiri likizo ya mwezi wa 6. Lazima ningekuja. Lakini Mungu akawa mkubwa. Nikakusikiliza kwamba uko Arusha, uko Kilimanjaro. Nikapanga kuja Kilimanjaro, nikapata na changamoto zingine, nikashindwa, lakini nikakuona uko Arusha.
Okay.
Kwa hiyo nikanywa hiyo ikaisha, ukanitumia ile ya malimao pia. Nikanywa ile ya malimao zote, ya kwanza na ya pili. So niko sawa. Nguvu yangu ni kubwa sana. Shida moja tu ni hiyo mistari.
Na yako ya limao uliitumiaje?
Limao nayo nilikuwa nachemsha kama ulivyonielekeza. Kijiko kimoja, nakamulia limao, na kunywa asubuhi, mchana na jioni.
Nasema ni mwalimu wa chuo.
Yes.
Vipimo ambavyo ulikuwa unapima, ulikuwa unavisoma ukavielewa na ulichokuwa unafanya kilikuwa kiko sawa kwa mujibu wa taaluma yako na ule uelewa wako. Kama unafundisha chuo, maana yake una uelewa fulani. Ulikuwa unasoma kipimo alafu unapima, unaona jinsi unavyopima ilikuwa sawa au si sawa?
Nilikuwa nasoma vipimo. Vipimo vingine nilikutana navyo vime expire.
Hello? Subiri tu, kama umefika nisubiri.
Vipimo vingine nilikuta vime expire yale maji, nikiangalia tarehe naona kama zime expire.
Na ulikuwa unavitoa wapi?
Nilikuwa nanunua pharmacy.
Pharmacy. Ulikuwa unajulia kime expire nyumbani au pale pale pharmacy?
Lakini nyumbani. Sababu si unajua tunajificha ficha, dokta. Tunajificha ficha. Tunajificha ficha kwa sababu bado watu wanatenga watu, na mtu akijua yani unaanza kukunyoshea vidole sana. Kwa bado tunajificha ficha. Kwa hiyo nikiingia nikichukua na kwenda.
Dawa ulitumia dozi 4 kwa mujibu wa kauli yako.
Yes.
Ulitumia mfululizo au kulikuwa kuna gap ambao unaruka?
Kulikuwa kuna gepu.
Kulikuwa kuna gap.
Yeah, kulikuwa kuna gepu.
Gap ya muda gani?
Kwenye gepu ya hii ya nani kulikuwa kuna gepu ya mwezi mmoja kwenda kwa 49 nyingine, lakini nyingine hizi mbili za malimao kulikuwa hakuna gepu. Kulikuwa hakuna gepu.
Okay.
Kwa unavyokusikiliza, unavyotufundisha, nikaona labda na mimi damu yangu labda ina shida kama.
Hapana, tatizo lilikuwa mawili.
Eh, eh,
Kwa mfano sasa hivi kipimo chako kinaonyesha kama mtu amepata maambukizi ambayo hayana muda mrefu.
eh,
Sasa huyu mtu vipi tena nishaambia nisubiri au?
mhm.
Halo. Getini si ndo kuja, ambia hapo receptionist bwana, mwambie akuache mpaka hapo sehemu ya wageni. Kitu ambacho nachokiona,
Mm,
makosa mawili umeyafanya.
ndio.
Kosa la kwanza
Mm,
ni kunywa ya vuguvugu.
mhm,
Hilo ni kosa kubwa sana ambalo linachelewesha watu wengi sana.
mhm,
Lakini kosa la pili ni muda.
mm, mm,
Muda ambao
mm. Nimeacha.
umeacha.
Mm,
Lakini ndio faida ya kuonana.
ndio.
Unajua kwa mfano hivi tunaonana,
Mm,
unajua mimi ushauri wangu ni aina mbili.
sawa sawa.
Ushauri wa kwanza,
Mm,
utumie dozi mara moja kwa muda wa miezi 3.
sawa sawa.
Pili, kama uwezekano upo,
Ndio.
tunge flash tu damu.
Sawa.
Tukifanya hivyo, nafikiri HIV kwako itakuwa ni historia.
Mm, sawa sawa.
Itakuwa hakuna, kwa sababu hadi sasa nimerekodi dakika 17 bado mstari unapotea na haiashirii kuwa ni ule uchafu tu.
Mm,
Kwa hata tukipima tena majibu yatazidi kutoka tofauti.
mm, mm,
Kwa hiyo ukiflash siku 3-4 ni negative nzuri sana.
mm, mm, mm. Una flash kwa njia gani, dokta?
Njia nzuri ambayo kwa kuflash ni ndimu.
Ndimu, sawa.
Ndimu ile naitengeneza, ukinywa ni siku 2-3, hii biashara ipo.
Aha, aha.